Bana Mbosso anaonekana kuendelea kufanya vizuri zaidi kupitia albamu yake ya kwanza tangu ameanza muziki. Hapa naizungumzia Definition of Love. Hii ni albamu ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana licha ya kutokuwa na uzinduzi rasmi kama ambavyo wengi walitegemea pale Mlimani City, lakini imeendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi. Moja kati ya wimbo kutoka kwenye albamu hiyo hapo, na hapa naizungumzia Baikoko ambayo ni Mbosso featuring Diamond Platnumz, unashika nafasi ya kwanza huko YouTube ikiwa ni ina kama siku 5 hivi 6 7 ya hapo YouTube ikiwa inakamata namba 1. Tumefahamu mtandaoni kuna vingi ambavyo vinaendelea, lakini hiyo haijasababisha Mbosso kuendelea kuishika namba 1 trend pale mjini YouTube. Hii ni kubwa sana kwenye muziki wa Mbosso na record label ya WCB Wasafi kwa ujumla pia, kutokana na hiki kikubwa ambacho moja kati ya msanii wao anakifanya pia. CEO wa record label hiyo hapo Diamond Platnumz ameshare hii video clip ambayo inaonyesha pale Times Square Marekani plus 1, namna ambavyo pia Mbosso anaendelea kufanya vizuri na album ya Definition of Love. Ameshare hii video kutoka Times Square, New York City, na imeonyesha album ya Mbosso iko pale na watu wanaweza wakaendelea kuiona na kuistream kwenye platform tofauti tofauti ambayo album hii hapa inapatikana. So hii ni video kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz, na kusema kweli ameenda Mbosso kaenda bwana, so mpaka Marekani na vitu vingine kama hivyo. Hii ni kitu kikubwa sana kwa Mbosso na tunabidi tumpe pongezi kubwa pia albamu yake kuweza kufika mpaka plus 1. Kwa muziki wetu ni kitu kikubwa sana. Mbosso anaendelea kuitangaza Tanzania vizuri na Bongo Flava pia, muziki ambao anaufanya yeye vizuri zaidi. So hiki ni kitu kikubwa sana na naamini pia wewe una maoni yako. Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment, lakini hiyo video clip ambayo ameishare Diamond Platnumz ni hii hapa, ishuhudie kidogo alafu niachie maoni yako hapo. Hii ni kubwa sana kwa Mbosso hii.